Lakini upako mkubwa ni kuambia uko kwenye kushinda majaribu ya utumishi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya majaribu ndio upako unakuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi sishangai kusikia umepelekwa mahakamani hivi na hivi na hivi. Hiyo ni mafuta unapakwa.
Ndio.
Sema amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo niwatie moyo tu kwamba fanyeni kazi ya Bwana kwa bidii. Ni kazi ambayo ni ya kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Kuwa mtumishi sio kuwa bosi. Sema amina. Basi tuko na ibada ya meza ya Bwana. Nitajaribu kuongea kwa kifupi sana, lakini naomba unisikilize kwa makini na unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisome maandiko kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 11, nitasoma kuanzia mstari wa 23 mpaka 34. Korinto 11 23 mpaka 34. Sikia. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Biblia inasema, basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana, Bwana Yesu asifiwe. 27, basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyo stahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa ula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, ngojianeni. Sema ngojianeni. Bwana Yesu asifiwe. Kimeeleweka hicho Kiswahili?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutanikapo mnapokula mungojiane. Kwa hiyo usichukue ukadaka bila kumngojea mwenzako. Sasa mimi sijui kwa nini Mungu aliamua hivyo. Alafu anaongea maneno magumu, mstari wa 34 anasema mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake.
Amen. Karibu Maruguna. Bwana asifiwe. Tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kuomba tumshukuru Mungu kwa yote aliyotutendea. Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Bwana Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu sana palipoinuka. Wewe ambaye ni Mungu wetu, Bwana wa majeshi. Wewe ambaye Baba umeumba mbingu na nchi Bwana. Vinavyoonekana visivyoonekana, Mungu ni mali yako. Tazama Baba, umetuumba sisi watoto wako, mfalme wa amani, Mungu kwa mfano wako mwenyewe. Na saa hii Baba tunaungana mfalme na malaika zako wa mbinguni Bwana, wanaoinama usiku na mchana wakiimba haleluya, wakiimba Mungu utukuzwe juu mbinguni na kila mahali. Nasi watoto wako Baba wa mbinguni Bwana, hatuna budi kukushukuru mno mfalme wa amani kwa yale mengi uliyoyafanya katika maisha yetu, kwa yale mengi uliyoyafanya Baba wa mbinguni katika kipindi hiki cha kongamano. Tazama Baba, ulikuwa pamoja na sisi tangu Baba ulivyoliweka hilo wazo ndani yetu, mfalme wa amani.
Tumeweza kukutana Bwana, tumeona uwepo wako ukiwa pamoja na sisi Baba katika kipindi chote Mfalme. Tazama Baba, umekuwa pamoja nasi katika safari za kwenda na kurudi, Mfalme wa amani, Baba wa mbinguni Mungu. Waliotoka Tanzania, watumishi wako Baba umewaleta salama salimini mahali hapa, na wengine Mungu katika state mbalimbali, Bwana wa majeshi, Mungu umekwenda kuonekana Baba. Ulishika vyombo vyote vya usukani. Hakuna Baba wa mbinguni Bwana majeshi ndege iliyoanguka, hakuna gari iliyoanguka, hakuna mtu aliyejikwaa akaanguka Mfalme. Na hata mengine Mungu umeweza kuyafikisha. Tumesikia shuhuda mbalimbali Bwana majeshi kwa ajili ya yale ambayo umeweza kututendea Baba. Na sasa tunasema asante Mfalme wa ajabu kwa ajili Mungu Baba wa mbinguni ya kumaliza huu mkutano salama salimini Bwana. Asante kwa yote ambayo umeyafanya Mfalme wa amani. Tazama watoto wako Baba wa mbinguni Bwana, tuna mengi ambayo Baba tumeyaweka mbele za uso wako. Hatukuyaweka mbele ya wachungaji hawa wala viongozi hawa Bwana, bali yote Mungu tumeyaweka kwako. Kwa maana ulisema Mungu, wawili watatu watakapokusanyika kwa ajili ya jina lako, na utakuwa katikati yao Baba. Umekuwa katikati yetu Mfalme. Tena Mungu umesema tukuite na utaitika na kutuonyesha mambo makubwa na makuu Baba wa mbingu tusioweza kuyajua. Bwana wa majeshi, Mfalme wa amani, tumekuita na wewe tunajua umeitika Bwana. Wengine Mungu Baba wa mbinguni hata huko nyumbani tutakuta miujiza tayari imekwisha kutendeka. Tutakuta Mungu umekwisha andaa kila kitu tulichokiomba Mfalme wa amani. Maana ulisema Mungu kabla hatujaomba wewe utajibu na kuitika Mfalme wa amani. Baba, tunajua wale watoto wetu Mungu ambao walikuwa hawasikii, ambao wengine wametawanyika Bwana, tutawakuta majumbani wamerudi. Zile ndoa zilizokuwa zinalegalega Bwana, Baba wa mbinguni Bwana, tutajua Mungu Baba wa mbinguni Mungu zitakuwa imara Mfalme wa amani. Baba, katika jina la Yesu, yale yote ambayo Mungu yalikuwa yanashindikana, wale ambao Mungu hawana kazi, Mungu tutakuta tayari barua za kazi zimeitwa Bwana wa majeshi. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, tunajua Baba ni mengi, ni mengi ambayo Bwana umeyatenda Baba, na tunaamini kwamba umeyatenda Baba. Tazama Mfalme wa amani Mungu, mpaka mafuta wako Baba ameongea juu ya mkutano mwingine next year Bwana. Kuanzia saa hizi Mungu tunaliweka mbele za uso wako. Wewe mwenyewe Baba ukalifanyia kazi mfalme wa ajabu Bwana. Ukamguse kila mmoja wetu Bwana wa majeshi mfalme. Baba, tumepata challenge, hatukuja na watoto wetu wengine Bwana wa majeshi. Tumepata challenge Baba, waume zetu hawapo hapa mfalme wa amani. Makaka zetu hawapo hapa Bwana. Baba mbinguni kayawezeshe yote mfalme wa ajabu Mungu uliye hai. Maana tunaamini yote tunayoweka mbele zako Bwana yatakwenda kutendeka katika jina la Yesu. Bwana, tunakuwekea yote mikononi mwako. Tazama tutakwenda kuondoka mahali hapa Bwana wa majeshi, tukielekea sehemu mbalimbali. Mungu wetu, tunakusihi Baba ukatembee pamoja nasi. Tunakomboa anga tutakalolipitia, tunakomboa ardhi Bwana tutakayotembelea, tunakomboa kila kitu mfalme wa amani Baba. Katika jina la Yesu Kristo tunaamini kwamba utatembea na kila mmoja wetu, na hata wale watakaobaki mahali hapa Bwana wa majeshi, tazama wengine watumishi wako watakwenda sehemu mbalimbali Bwana. Basi Baba ukaonekane mfalme wa amani Mungu. Na Baba wa mbingu, tumesikia mengi katika mkutano huu Bwana. Baba, tusiache hapa Atlanta mfalme wa amani. Baba, tuondoke nayo Baba, yakazae Mungu matunda. Baba wa mbinguni, yakazae matunda kwa kila mahali mfalme wa ajabu. Baba, tunaacha yale tu ambayo shetani alikuwa anainua, lakini Mungu tunaondoka na utukufu wako Baba. Mungu, tunakabidhi yote mikononi mwako, tukiamini umesikia na unakwenda kutenda mfalme. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Oh, shenelelelelelebo, handere mayandere. There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There is a God in heaven who hears all of our prayers. Oh, there is a God in heaven who answers all of our prayers. Whenever we pray, He hears and He answers. Whenever we pray, He hears all of our prayers. Yes, He hears. He sees all that is hidden in secret. He hears you when you call. Keep calling him, he will answer you. Oh, hallelujah. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi.